Himaya zetu.
Afande, tusaidie kujua kuna jambo moja nalo tumekuwa tukilisikia na wakati fulani tunaona imekuwa ni kama vita sasa ya taifa kwa hawa wanaojiita madada poa, watu ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Hali ikoje kwa mkoa wa Dodoma?
Dodoma sio kisiwa, wapo. Na mimi mara nyingi ninapokwenda kutoa elimu kwenye nyumba za ibada, hasa misikitini, wale mashehe wanalalamika, wanasema kwamba hao madada poa wanafanyia hizo biashara karibu na misikiti. Kwa hiyo wanaomba jeshi la polisi wawaondoe. Kwa hiyo niseme tu hata Dodoma wapo, na ukisoma sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 148 kinasema kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa na eneo ambalo linahifadhi hao watu kwa ajili ya kufanya hiyo biashara anafanya kosa. Na kwa mfano tulikwenda kwenye msikiti mmoja wakatuambia nyumba hiyo hapo ambayo iko nyuma ya msikiti ndiko wanakotunzwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunafanya misako, tukiwakamata tunawashtaki kwa hiyo sheria kifungu cha 148 cha kanuni ya adhabu. Wapo.
Hapana shaka ni kifungu hicho hicho kinachoanzia 146. Unapofika kwenye 148 ndipo kinapokwenda kugota. Bila shaka mtakuwa mnakitumia vizuri. Lakini unadhani ni kipi kinachopelekea hawa wanakwenda kufanyia biashara zao karibu na nyumba za ibada, kwamba nao wanataka kumuomba Mungu ama kuna kitu ambacho wanadhani wakisogea pale watakuwa wamejificha?
Inaonekana kwamba karibu na misikiti pia kuna hizo nyumba ambazo ni rahisi wao kukimbilia na kujificha, ndio maana wanakuwa karibu na hizo nyumba za ibada. Lakini sasa wale watu wa zile nyumba wanalalamika kwamba hao watu kwanza wanawafundisha watoto wadogo tabia ambazo sio nzuri, hata mavazi yao sio mazuri. Kwa hiyo wanatuomba polisi tuwaondoe. Kwa hiyo sisi tunaendelea na misako, tukimkuta mtu anawahifadhi ajue kwamba
Afande, mkoa wa Dodoma unapitiwa na barabara kuu mbili, barabara ya kaskazini kusini na barabara ya mashariki magharibi, na una mwingiliano sana wa magari. Hali ya usalama barabarani ikoje?
Hali ya usalama barabarani ni nzuri na tunashukuru kwa sababu mkuu wa jeshi amepewa magari ya Highway Patrol na sisi tuna magari mawili ya Highway Patrol. Kwa hiyo hayo magari yanafanya doria kwenye hizo barabara kuu. Askari wanapangwa kila siku usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizo barabara zinakuwa salama. Lakini pia kuna doria nyingine tofauti na hayo magari ya Highway Patrol. Lakini pia kuna points ambazo tumepanga askari. Kwa hiyo hali ya usalama barabarani ni nzuri, lakini pamoja na kwamba ni nzuri, bado kuna wale madereva wakorofi. Unaweza kukuta mtu anaendesha gari amelewa. Lakini pia kuna hawa watu wa bodaboda ambao ndio bado tunahangaika nao kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Ajali zipo. Kwa mfano jana kule kwa Mtoro kuna ajali ya pikipiki imetokea na huyo kijana amefariki, ana miaka 24. Alianguka mwenyewe tu kwenye shimo akafa. Kwa hiyo inaonekana pia bado kuna watu wanahitaji kuendelea kupewa elimu kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani. Na kwa sasa hivi hawa bodaboda ndio tatizo kubwa sana. Kwenye vivuko vya reli unakuta wanavuka, hawatazami kama kuna treni inapita. Lakini pia magari mengine kuna hizi ajali ndogo ndogo, lakini hakuna ajali kubwa ambayo inaleta taharuki kwa wananchi.
Ukiachilia hilo, wale maaskari wako ambao umewapa dhamana ya kusimama barabarani mara kadhaa wamekuwa wakinyoshewa vidole kwamba nao ni chanzo, na hasa kwamba wananyoosha mikono kupokea kitu kinachoitwa mlungula. Taarifa unazo?
Tunayo hayo malalamiko kutoka kwa wananchi, lakini mkuu wa jeshi miongoni mwa maelekezo aliyotupa sisi makamanda ni kukemea askari wa usalama barabarani kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa sababu mara nyingi unakuta kweli wale madereva makondakta wanashuka, wanawapa. Kwanza kupokea ni kosa, lakini hata yule anayetoa naye anafanya kosa. Tukigundua tunachukua hatua, na hatua ya mtu ambaye anapokea rushwa ni kufukuzwa kazi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini pia tunapokwenda kwenye umma kuongea na umma, tunawaambia madhara ya rushwa na tunawaambia wasitoe rushwa hasa kwa polisi.
Unadhani kwamba kukemea tu peke yake inatosha kwamba watu hawawezi wakatoa rushwa, ama mnafikiria ni kitu gani kinachopelekea mpaka hawa wanatoa rushwa? Ni kushawishika au ni kwa sababu ya ubovu wa vyombo vyao?
Unajua mazoea yanajenga tabia. Hata kama mtu hana chombo kibovu anaweza akatoa rushwa. Sisi tutaendelea kutoa elimu na kuchukua hatua kwa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa ambao wako ndani ya himaya zetu.